Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Niko Takaungu hapa na hapa niko na madugu zangu, mmojawapo akiwa ni Sheikh Abdullah Muhammad bin Ali. Kidogo nitataka anielezee kuhusu tarikhi ya mji kama huu. Najua kuna mengi, huu ni mji wa kitarehe na tarehe yake ni mrefu, hawezi kuimaliza yote, lakini nitataka baadhi ya mawili matatu tuelezee ili tupate mwangaza kuhusu mji kama huu. Kwanza kuna hili jina la Takaungu, labda maana yake ni gani?
Takaungu maanake ilitokea neno la Kimijikenda hili mwanamke alipokuwa atwanga kinu mahindi vile, kisha baadaye amwambia mwenzake kwa Kigiriama, nipe lungo. Lungo ni uteo ili apepete. Sasa sisi hapa upande wa Uswahili tukaita Takaungu, ndio mpaka leo inaitwa hivyo Takaungu.
Labda makabila yanayoishi katika mji huu ni makabila gani?
Pana makabila tofauti tofauti, Waswahili wa intermarriage, maanake kuna wengine intermarriage baina Waswahili na Waarabu, na kuna Mijikenda ambao wako pia tunao tangu zamani mpaka leo wapo, tunaishi nao pamoja. Pana wa Bajuni pia kidogo wako pia, walikuja tangu zamani pia hawa nao pia. Kuna mtaa unaitwa mtaa Gunya upande wa huku karibu na baharini, na Langoni upande ukiingilia mwanzoni wa huu mji wa Takaungu, na mitaa juu iko katika sehemu ya katikati ya huu mji wa Takaungu. Ndio hivyo.
Kuna kabila moja ambalo kwamba naona hukulitaja na huwa nawaona sana katika mji kama huu, na hata hapa mbele yangu naona kuna nyumba yao hii ambao naweza kusema ni kama jungu kuu, sijui hapa mtaita vipi, ambao ni kabila la Kimazurui kupitia koo zao kina Aulad Hemed, Aulad Zahor, kina Al-Ghafari. Labda hawa ni wanati wa hapa au ni wageni wakuja au ni vipi?
Ndio hawa walikuja mababu na mababu tangu zama hizo, na hao nawataja ndio nakubali wako, kuna Uled Hemed, Uled Zahoru, kuna na wengine na wengine wengi Mazurui hawa. Nakumbuka walikuwa wote, na mpaka leo hivyo vizazi vya Mazurui viko hapa Takaungu mpaka hivi sasa, vijukuu vitukuu waja, wengine wanaishi Mombasa huko. Ukitokea jambo lolote lile linalotokea, wanakuja wanajumuika pamoja na sisi hapa mjini, alafu warudi zao. Naam.
Labda uchumi wa hapa mwategemea mashamba, bahari ama?
Uchumi wa hapa sana tunategemea aitwaje, ni bahari ya uvuvi, bahari na mashamba hapa. Kuna mtambo ule Mombasa Cement, watu pia kidogo wapata vibarua pale kufanya kazi, wengine kama walinzi, wengine kama wafanya kazi pale pale, vibarua tu vya kurekebisha ile kazi pale, kufanya kazi na mbalimbali za ule mtambo wa Mombasa Cement pale.
Nasikia kama hii bahari hapa ilikuwa kina chake ni takriban pima 22, lakini hivi sasa ni pima moja kwa sababu ya mchanga umeweza kushuka na ukaweza kuja yani kukava ile kile kina. Sababu nini labda? Manake ilivyokuwa kina ni kirefu, zilikuwa meli zikiingia vikileta nafaka na kulikuwa kuna mazuri mengi yakipatikana. Kwa hivyo nikisema hivi namaanisha kwamba hivi sasa ni kama kwamba mazuri yame stop, yamejikata.
Ndio zamani, zama hizo navyosikia mimi, na palikuwa ni kina kweli. Wazee waliniambia, mzee wangu pia binafsi ambaye kulikuwa kina, kuja majahazi hapa akifanya biashara zao, wakija wakina, palikuwa na kina cha maji kweli, lakini kwa zile hali za kimazingira zinavyobadilika, kadri ile mambo miaka yanavyobadilika, ndio ile bahari inabadilika. Na hivi sasa inakuwa na mchanga mwingi sana, majahazi haiwezi tena kuingia hapa, au kwa mfano meli au majahazi au ikiingia mpaka isubiri kwanza maji yajae vizuri sana pale ndio iweze kuingia yale maboti makubwa makubwa na majahazi hivi. Lakini nakumbuka mzee wangu pia aliniambia palikuwa kwa jahazi ikiingia kubwa kubwa hapa, na palikuwa na kina kirefu sana cha maji, kwa sababu hali ya mazingira vile hali ilivyo inakuwa, na kadri vile kunavyobadilika ndio hali ya mazingira inabadilika. Ndivyo hivi mpaka sasa mchanga mwingi sana pale, ile majahazi makubwa haiwezi kuingia kirahisi kwa sasa.
Baadhi ya watu wa hapa wamebobea katika elimu hii ya bahari, kuvua samaki na yaliyofungamana na hayo. Labda kuna njia yote ya kupata nguvu kutoka kwa serikali Ili iweze kuwapatia kama vile vifaa na vinaofanana na hivyo, ili waweze kuikuza hii kazi yao na waweze kujipanua kimaisha.
Taban hilo ni kweli, na hivi wao wana haja sana hawa wakazi wa hapa, haswa wavuvi, wafanyakazi ambao zana za baharini wazipate tofauti tofauti kadri ule uvuvi wanavyofanya, wanavyokwenda au wanaovua. Kuna zana tofauti tofauti kama ndoano, kuna maboti, kuna nyavu, kuna neti, kuna kila aina ambao kwamba mimi siyakumbuki yote. Nilikuwa kwa mvuvi, baba mzee wangu mimi nilikuwa ni mvuvi zama hizo, kisha baadaye mzee wangu akafariki, mimi sikuendelea tena kazi, nikaangalia shughuli zangu hapa nyingine. Lakini mpaka sasa hawa wanalalamikia sana sala hilo, hasa hawa wakazi wa hapa wale wavuvi wana haja wapate zana za hali ya juu ili wapate kuvua vizuri wale samaki wapatika. Kwa hakika maanake uvuvi wao una tabu sana. Kwa sababu nini? Ni dau mtu ende zake mlangoni hapo, uvuvi wake apate samaki kama mapanga au aende usiku apate visamaki vidogo vidogo vitukwana na nini, haendi mbele zaidi, hawezi kwenda wala ni kidau tu, aende avue, aende na kidau pale apige kafi huku na huku apate kidogo arudi zake. Lakini kwa hakika serikali ingeangalia sana hawa wavuvi wa kwetu hapa, mahitaji yao ya kupata zana za hali ya juu ili uhitaji wa samaki upatikane kwa wingi hapa kwetu.
Misikiti hapa ni mingapi na msikiti wa kwanza uliojengwa ni upi, ili nikiondoka hapa nile nikautembelee na niweze kuwaangazia watazamaji wetu wapendwa wauone msikiti kama huo ambao kwamba umejengwa kwa mara ya kwanza.
Msikiti wa kwanza ni huu ambao kwamba twaswalia Ijumaa wa zamani sana. Kuna misikiti ambayo sasa inaongezeka watu waswali Ijumaa, lakini wa kwanza waitwa Jamia Mosque ambao uko karibu na baharini kabisa, hatua chache kutoka hapa, huu msikiti wa Shaksi, na hapo ukienda utauona upo mpaka sasa. Ni wa kitambo sana.
Basi inshallah nimefurahi kwa mawili matatu hayo ambayo kwamba tumeweza kuyapata, na nina imani mandugu zetu hususan wale wanatiwa hapa ambao wako nje ya nchi hii ya Kenya watafurahikia kuona mji wao na kuona sura zenu wazee wao watafurahika sana. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.